Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Huu ndio ukweli ambao inabidi waukubali tu. Maraisi kwa ujumla wanakabiliwa na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa magaidi, wauaji, waasi, wapinzani na hata raia wao. Vyanzo vingi vya habari na majarida makubwa kabisa yanamtaja rais wa Urusi VLADIMIR PUTIN kama ndiye kiongozi mwenye ulinzi mkali zaidi ulimwenguni, akifuatiwa na Joe Biden ambaye ni rais wa Marekani, pamoja na Kim Jong-un, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini. Viongozi hawa wametajwa kushika nafasi za juu kama viongozi ambao wanalindwa na timu ya ulinzi wenye mafunzo na uwezo wa hali ya juu sana. Rais anapaswa kutegemea mifumo ya usalama ya hali ya juu, wafanyakazi na itifaki ili kuhakikisha usalama na ustawi wake. Inawalazimu kusafiri kwa magari ya kivita, kuruka kwa ndege zilizoimarishwa na mifumo tata, kuishi katika makazi salama na kuzungukwa na walinzi waaminifu na wenye ujuzi uliopitiliza. Imeripotiwa kwa miaka mingi kwamba rais wa Urusi VLADIMIR PUTIN ni mwangalifu sana linapokuja swala la usalama na afya yake. Kulingana na New York Post, Putin huchukua hatua kali na za umakini ili kuepuka kila janga hatari. Putin binafsi ni mmoja wa wanachama wa zamani wa KGB na amefanya kazi kwa kipindi cha miaka 16 katika taasisi hiyo ya kijasusi, ukiachilia mbali ujuzi wake wa sanaa ya mapigano ya taekwondo. Kwa hiyo haishangazi kuona kiongozi huyu akiamuru walinzi wake kuchukua kila tahadhari za kiusalama kwa umakini na ustadi mkubwa. Putin anaendeshwa kwenye gari aina ya Aurus Senat Limousine ambalo limechukua nafasi ya Mercedes-Benz S600 Guard Pullman. Gari hii aina ya Aurus Senat ilitambulishwa hadharani kwa mara ya kwanza katika sherehe za kuapishwa Putin mwaka 2018. Gari hilo limejengwa na mtengenezaji wa magari wa Urusi Aurus Motors. Linaweza kufikia kasi ya kilomita 100 kwa saa kwa sekunde 6 na spidi yake ya juu ikiwa ni kilomita 249 kwa saa. Gari hii ina injini ya mseto na pia ina oksijeni yake inayojitegemea, tofauti na oksijeni ya kawaida inayopatikana katika anga. Kwa nini gari hii ina mfumo wa oksijeni ya kujitegemea? Ni kwamba kuna uwezekano wa kuachiliwa kwa hewa yenye sumu punde msafara wa Putin utakapovamiwa au kushambuliwa. Hivyo ni rahisi kumdhuru Putin. Kuepuka hili, Putin hufungiwa ndani ya gari hili la ajabu kwelikweli akiwa na oksijeni ya kujitegemea. Licha ya hilo, Aurus Senat Limousine imefungwa mfumo wa bunduki za mashambulizi na ina silaha za hatari. Gari hili linaweza kustahimili risasi za bunduki na mabomu. Gari hili pia imesimama kama sehemu salama na maalumu iliyowekwa kwa ajili ya VLADIMIR PUTIN, na kwa ujumla Aurus Senat inaweza kukaa kama kizimba cha maficho hadi vikosi vya uokoaji vifike. Hata kama itazamishwa kabisa chini ya maji, gari hii ina uwezo wa kustahimili hali hiyo bila hofu ya kuingiza maji ndani. Reinforcements au vikosi vya dharura daima huwa vipo karibu yake. VLADIMIR PUTIN anatembea na msululu wa walinzi wanaozunguka gari lake linaposonga, na yeye kila mara huwa katikati au sehemu yoyote kadri ya protokoli za kiusalama zilizowekwa juu yake. Mbele na nyuma yake huwa kuna msafara wa magari 10 hivi yaliyoshiba vifaa na dhana za kutosha kukabiliana na hatari yoyote. Dereva wa gari hili maalumu kwa ajili ya ulinzi na kumbeba Rais VLADIMIR PUTIN ni lazima awe mwanachama wa kikosi maalumu kilichofunzwa vyema katika sanaa ya kupigana au kutumia visu au kutumia silaha, pamoja na ustadi wa kutosha wa kuendesha gari, ikiwemo kujua kila kitufe na kazi yake endapo kutatokea shambulizi lolote.
Nini sifa ya walinzi hawa wanaojiita MUSKETEERS? Wana maajabu kweli? Endelea kutegea sikio lako kujua mengi zaidi. Huduma ya usalama ya walinzi wa Rais Putin imeundwa na kikosi kinachojumuisha maafisa wapatao 3,000 hadi 7,000 waliofunzwa sana, ambao husambaa kila kona na kila uchochoro ikiwa Putin atakuwa na ratiba kubwa ya mikutano ya kitaifa au kimataifa. Huduma ya usalama ya walinzi wa Rais Putin imeundwa na kikosi kinachojumuisha maafisa wapatao 3,000 hadi 7,000 waliofunzwa sana, ambao husambaa kila kona na kila uchochoro ikiwa Putin atakuwa na ratiba kubwa ya mikutano ya kitaifa au kimataifa. Na pia huduma ya usalama huu imeundwa na kitengo maalumu kiitwacho kitengo cha ulinzi wa kisaikolojia, yani Psychological Defense Unit, ambacho kazi yake ni kuchambua intelijensia kuhusu vitisho kwa maisha ya rais. Kwa nini Putin anatajwa na vyanzo vingi vya habari kwamba ndiye rais anayelindwa kupita kiasi kupita marais wote ulimwenguni? Jibu ni kwamba mbabe huyu na kiongozi wa taifa la Urusi anategemea walinzi wa kitaifa, the National Guard, kitengo maalumu kilichoundwa rasmi na Putin mwenyewe mwaka 2016. Hapa ni nyumbani kwa walinzi takriban 320,000 ambao wamebobea na hatari kwelikweli. Na pia walinzi hawa wanaripoti kwake moja kwa moja badala ya kwenda kuripoti Wizara ya Ulinzi. The National Guard inaongozwa na mlinzi mwaminifu wa zamani wa Putin, Viktor Zolotov. Na pia ni kwa nini walinzi hao hatari kabisa wa Rais Putin wanajiita MUSKETEERS? Kifupi, neno hili linaweza kusimama kama komando, mpiganaji, mlinzi, mwanajeshi, mamluki au afisa usalama. MUSKETEERS wana historia muhimu nchini Urusi. MUSKETEERS waliunda vikosi vya jeshi la Urusi vilivyoanzishwa katikati ya karne ya 16 mpaka ya 19. Viliunda idadi kubwa ya jeshi la Urusi kwa karibu miaka 100. MUSKETEERS walitoa ulinzi kwa saa kiongozi mkuu wa nchi toka zamani hadi kuanzia enzi za Alexander wa tatu hadi kufikia karne ya 19. MUSKETEERS walikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Musketeer is a soldier armed with a musket, yani ni mwanajeshi aliye na silaha tayari kwa mapambano. Na watu hawa wana sifa ya ujasiri usio na uoga, ukali usio na huruma na umakini wenye kuleta matokeo chanya. Ni wepesi kuchukua hatua ikiwa wanaogopa kuwa rais wao yupo hatarini. Mpiganaji ngumi maarufu wa MMA Conor McGregor alikumbana nao mwaka 2018 alipoweka mkono wake kwenye bega la Putin na kisha kukunja ngumi yake kama pozi vile. Bodyguards wakadhani anataka kama kumpiga na kumvamia Putin. Wakawahi na kutaka kuingilia, kumbe ilikuwa ni pozi tu la McGregor. Hii ni kulingana na jarida la Sportskeeda. Wachambuzi wengi wanachukulia mkasa huu kama si wa kubeza na si wa kawaida. Safu ya walinzi wa Putin pengine ikawa ya hatari isiyojali kukuumiza papo hapo, na inasemwa kuwa safu bora zaidi ikishindana pua kwa pua na safu ya ulinzi ya Joe Biden au ile ya Kim Jong-un. Ingawa kunaweza kukawa na tofauti kidogo, walinzi wa marais hawa watatu si wa mchezo. Alisema mlinzi wa zamani wa Putin kwamba inaweza kuonekana kama uzoefu wa kivita ni sifa muhimu ya kutazamwa ikiwa wewe ni kiongozi wa ulimwengu na unatafuta kuajiri timu ya walinzi waliofunzwa sana na wenye ujuzi. Kwa Putin inaonekana hii sivyo. Si lazima mlinzi wa rais alazimike kuwa na uwezo wa kupanga mikakati ya mbinu za kivita au kuvizia kwenye njia na miinuko ya milimani au kuruka na parachuti. Haya yaliongezewa na mlinzi na afisa usalama wa zamani wa Rais Putin. Aliliambia jarida la Russia Beyond, uzoefu wa vita ni muhimu, lakini mara nyingi hautumiki katika kazi yetu. Afisa huyo wa usalama na mlinzi wa zamani wa Putin alizidi kusema kuwa wakati wa vita unashambulia, na kazi ya mlinzi anapaswa kumlinda tu mtu mashuhuri kutoka kwa mtu asiyeonekana. Aliendelea na kusema maafisa wa polisi pia hawafai katika kitengo hiki cha kuwa timu ya karibu ya usalama wa rais, kwa vile wao wamefunzwa kukamata, wakati kazi ya mlinzi haihusishi kuwakamata washambuliaji wowote. Kazi yao ni kumlinda rais, Hii ni tofauti kubwa, ingawa kwa nyakati nyingine inaweza ikaruhusu timu ya walinzi wachache tu kumfuata na kumkamata mshukiwa, ikiwa tu sharti la kwanza yupo mita chache sana karibu na rais. Walinzi wanaowezekana kupita chaguo la kumlinda Rais Putin wanatakiwa kuwa wazuri katika kutarajia na kukadiria kwa umakini vitisho vinavyowezekana kutokea. Wanapaswa kuwa na umri wa chini ya miaka 35, lazima wawe kati ya futi 5 inchi 9 au futi 6 inchi 3, na wanahitaji kuwa na uzito kati ya kilo 74 mpaka 90. Hii ni kwa mujibu wa New York Post. Inaaminika kuwa wanapofikisha umri wa miaka 35, walinzi hubadilishwa na mara nyingi kukabidhiwa kazi kwingine katika serikali ya Urusi. Sifa nyingine zinazohitajika ni pamoja na stamina, ujuzi wa lugha za kigeni na ujuzi wa kimsingi na siasa na wanasiasa. Ukiachana na hayo, walinzi hawa hupitia mafunzo magumu na tata ya ziada ya mapigano na mbinu za kiulinzi ambayo huwajenga walinzi hawa na huwazoesha kujitegemea wenyewe punde wanapozidiwa majukumu ya kiusalama na kujikuta wana watu kadhaa wa ziada wa kuwalinda. Walinzi hawa hufundishwa kuwalinda watu wawili, watatu na ujuzi wa ulinzi wa hadi watu wanne. Vipi kama rais atakuwa na familia yake nzima, mke na watoto, na kukatokea shambulizi? Kumlinda rais itakuwa jukumu namba moja la kiusalama lenye kipaumbele nyeti, lakini mke wa rais pamoja na watoto wataingia katika jukumu nambari 2 na 3, pengine hadi 4. Walinzi hawa huchukua mafunzo ya kupigana na watu zaidi ya wawili hadi wanne, solo combat training, na pia hupitia mafunzo ya kuboresha uwezo wao wa kulinda zaidi ya mtu mmoja. Pia kuna mafunzo ya mazoezi ya kujikinga na maadui ikiwa pamoja na uokoaji, cover and evacuation drills. Pengine mafunzo ya kuwatoa jasho walinzi hawa huhusisha close protection and protective surveillance principles and techniques, yaani ulinzi wa karibu na kanuni na mbinu za ufuatiliaji wa kiusalama. Kwa kiasi kikubwa mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana. Unaweza ukafaulu vizuri solo combat training, lakini endapo utashindwa kuwa bora katika mafunzo haya, basi huwezi kuchukuliwa. Mfano, katika mikutano ya hadhara na makongamano ya kitaifa na kimataifa, hapa ndipo umuhimu wa mafunzo haya huonekana. Pia walinzi hupitia mafunzo ya silaha zote na matumizi yake kwa ujumla. Shabaha ni kigezo cha muhimu sana hapa. Pia kuna mafunzo makali ya mbinu za kukabiliana na vilipuzi. Zaidi ya hayo, wanapaswa kuwa na uwezo wa kuhimili joto au baridi kali na kuripotiwa kutumia dawa maalumu zinazoathiri michakato ya homoni na kisaikolojia ili kufanya lengo hili litimie. Kumlinda rais wa Urusi ni kazi ngumu sana na ya kukimbizana na muda na hatari ambazo hazijulikani. MUSKETEERS wamepangwa katika miduara minne inayofunika kila kitu kutoka eneo la karibu la Putin hadi ukingo wa umati wa watu wakati wa matembezi ya nje kwa umma. Walinzi wa usalama wa Putin hukagua maeneo kabla ya tukio. Walinzi hawa hupitia kwa makini na kukisia hali za hatari zote ambazo zinaweza kujitokeza katika eneo Putin alipo. Huchunguza kwa umakini eneo husika na tabia ya umma na wakati mwingine hata kupanga mpango mkakati unaohusisha majanga ya asili. Safu ya walinzi wa usalama ya Putin hukagua popote atakapokaa. Hii ni pamoja na ufuatiliaji wa kina wa vifaa vya kielektroniki kama vile simu za mkononi, kompyuta na minara ya mawasiliano. Timu ya usalama ya MUSKETEERS huseti na kuendesha vifaa maalumu ambavyo hudukua mifumo ya mawimbi ya mawasiliano na mifumo ya kielektroniki ili kutambua na kukwamisha mabomu ambayo yamesetiwa karibu na eneo la Putin ili yakwame kulipuka. Haipaswi kushangaza kwamba walinzi wa Putin wamejaa silaha nzito kwenye suti zao na viunoni mwao. Kulingana na Russia Beyond, walinzi hawa hubeba bastola za 9mm ambazo zimepewa jina la Garza. Bastola hizi zinaweza kupiga risasi 40 kwa dakika na kwa kasi na nguvu ambayo inaweza kupenya kwenye armor au gadi ya kuzuia risasi. Walinzi wa Putin mara nyingi huonekana wakiwa wamebeba mikoba ambayo kwa hakika si mikoba, bali hizo ni ngao zisizoweza kupenyesha risasi ya aina yoyote wakati wa shambulizi. Mikoba hii au kama inavyoitwa briefcase husaidia kukinga risasi.
Hata hivyo, hiyo sio aina pekee ya vifaa vya ulinzi ambavyo MUSKETEERS wameonekana kubeba, kwani kwa ziada zaidi, walinzi wa Putin wameonekana kubeba miavuli iliyotengenezwa na chuma aina ya Kevlar. Miavuli hii haipenyeshi risasi na ni maalum kwa ajili ya kumkinga Putin katika mashambulizi ya ghafla. Katika safu nne za walinzi kuna walinzi walio karibu zaidi na Putin ambao kwa kawaida huvaa suti nyeusi. Wamevaa miwani na vifaa vya masikioni. Walinzi hawa mara nyingi huonekana katika nafasi zao wakiwa tayari kwa lolote, mikono yao ikiwa karibu na 9mm Gaza pistol. Hawa walio karibu na Putin ni walinzi wa wazi kabisa. Baadhi ya walinzi hawaonekani. Wakati mwingine huvaa kwa njia tofauti. Mara nyingi hujaribu kujichanganya na umati wa watu. Putin kwa kawaida husafiri kwa msafara wenye silaha nzito unaojumuisha magari ya kivita, bunduki na makombora ya kutungulia ndege. Ili kujikinga na sumu, Putin pia ana mpishi na mwonjaji rasmi wa chakula chake ambaye kazi yake ni kuchunguza sampuli ya kila sahani ya chakula inayowekwa mezani kwa Putin. Viwango vya hali ya juu vya kiusalama vinavyowekwa na Putin ni dalili nzuri ya jinsi Putin alivyombishi kuonewa kizembe likija swala la usalama wake. Kwa kuzingatia historia ya umwagaji damu ya Urusi ya mapinduzi, Putin anafahamu kuwa kuna siku linaweza likamkuta kama lilivyowakuta viongozi wa nyuma yake waliofanyiwa mapinduzi. Tofauti na watangulizi wake, inaonekana wazi Putin ana silaha za kutosha, iwe rasilimali watu au vifaa, na yupo tayari kila mahali kwa lolote. Ana walinzi ambao ni watiifu kupita maelezo, ambao huripoti kila kitu kwake kabla ya jambo husika kwenye Wizara ya Ulinzi. Kama ilivyokuwa mtindo wa Joseph Stalin, ambaye huyu alikuwa ni waziri mkuu wa zamani wa Urusi, ambaye alikuwa na mtindo wa kutumia watu feki wanaofanana naye. Pia imedaiwa kuwa Putin ameajiri matumizi ya body doubles kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa New York Post, Putin alikiri katika mahojiano ya mwaka 2020 kwamba alikuwa amepewa ofa maradufu ya kutumia body doubles, yani mtu feki anayefanana naye, kwa ajili ya safari ya kwenda Chechnya, lakini alikataa ofa hiyo. Kufuatia mkanganyiko uliotokea juu ya Putin na wanajeshi wa Wagner wanaofanya kazi chini ya Yevgeny Prigozhin, Putin anaripotiwa kuwa na wasiwasi kuhusu uaminifu wa idara zake za usalama na maafisa wa kijeshi. Urusi iliidhinisha mabadiliko ya hadhi ya walinzi wa kitaifa, The National Guard, hivi karibuni na kusema kuwa sasa inaweza kwa njia yoyote kutumia vifaa vya kijeshi ili kukandamiza shughuli za vikundi haramu vyenye silaha na vyenye lengo la kutaka kupingana na Putin. Akiwa na uzoefu wa kufanya kazi katika taasisi ya siri ya kijasusi ya Urusi, Putin si mtu wa kuchezea kulingana na maafisa kadhaa wa zamani wa usalama wa rais. Anajua kuwa timu yake ya usalama inajua wanachofanya na yeye hutii matakwa yao ya usalama kila wakati, na anaamini wana uwezo wa kumlinda katika kiwango cha juu. Walinzi hawa baada ya kustaafu hufurahia maisha kama watumishi wa serikali katika ngazi mbalimbali na hupata kiinua mgongo kinono, yote ikiwa ni pamoja na kupewa ardhi na nyumba. Kwa sasa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiwa una zaidi ya mwaka mmoja na nusu, kuna mengi ya kutegemea kati ya VLADIMIR PUTIN na Volodymyr Zelensky. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Bila shaka umejifunza mengi kuhusiana na walinzi wa Putin, MUSKETEERS. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.